Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe namna ya kuweza kuishi katika nguvu hai ya Biblia. Namna ya kuweza kuishi katika nguvu hai ya Biblia. Kumbuka, Biblia ni kitabu ambacho kiko hai kwenye maisha ya wanadamu. Unayaona ni maandiko, lakini maandiko yale yanabadilika kuwa uhai. Ndio maana kusoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, Yesu mwenyewe anasema kwamba ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo neno la Mungu ni upanga, linaleta uhai, linaleta ulinzi, linaleta mafanikio kwenye maisha ya watu. Sasa lazima tujue kwamba Biblia imeandikwa muda wa miaka 1600. Biblia imeandikwa kwa muda wa miaka 1600 na waandishi 40 kutoka nyanja mbalimbali za maisha na tamaduni mbalimbali. Lazima tujue pia Biblia takatifu ni kitabu kingine kizuri tu ambacho kinasaidia watu wengi sana kutoka kwenye magereza, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye mapango, kutoka kwenye majanga, kutoka sehemu nyingine nyingi ambazo watu wengi wanaweza wajikute wamefungiwa. Lakini pia Biblia inaelezwa kwenye kitabu cha Waebrania 4:12 kwamba si kitabu tu bali kimejaa uhai, nguvu ambayo ni halisi. Lakini pia Biblia haichochei tu neema tu, bali kulingana na Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inaonyesha kwamba ni maandiko yote yamepuliziwa na pumzi ya uhai, ambayo sasa ile pumzi inatusaidia kupata uhai, kupata ubunifu, lakini kama wanadamu kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kwa kama muumini lazima tuwe tayari kulazimika kusoma Biblia kila wakati, kwani ndio njia pekee ya kufungua maisha yetu ili tuweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuelewa, Biblia ni lishe ya kiroho. Hicho ni kitu cha msingi. Ukisoma kitabu cha Kutoka 16:4, Biblia inatuonesha kwamba inatulisha kama chakula cha rohoni, tunapata riziki za rohoni. Ndio maana pia ukifuatilia kwenye kitabu kitakatifu, tunaangalia kwenye kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13, tunaangalia jinsi tunavyoweza kupata mkate wetu wa kila siku pale hususan tulipofundishwa sala ya Baba yetu. Lakini kitu cha pili, lazima tujue Biblia ni kama mbegu ya kuzaa matunda. Biblia ni mbegu ya kuzaa matunda. Ukisoma kitabu cha Mathayo 13:8 utaweza kuangalia. Kwa hiyo sio tu lishe bali pia ni mbegu, kwa sababu tunapokuwa tunapanda neno la Mungu kwenye maisha yetu, tuna uwezekano mkubwa wa kupata matokeo makubwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 119:11 tunaona Mfalme Daudi anaijua thamani ya neno la Mungu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Joshua 1:8 jinsi neno la Mungu litakavyoweza kubadilisha maisha ya Yoshua ili afanikiwe. Kwa kila Mkristo yeyote unaweza kufanikiwa unapolisimamia neno la Mungu, ukalitetea na kuwa tayari kuliishi. Lakini pia neno la Mungu linatutetea sisi dhidi ya wapinzani wa kiroho. Inawezekana ni wachawi, waganga, washirikina, maadui, watu wabaya. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 15 mpaka 20 inatuonesha jinsi neno la Mungu lilivyo upanga wa kuweza kuangusha ngome ya adui. Lakini pia kusoma kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka 5 tunaona ndani ya neno kuna uzima, ndani ya neno kuna mwanga, ndani ya neno kuna nuru. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu linatutetea dhidi ya watu wabaya. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana neno la Mungu linatumika kwenye makanisa kuwafungua watu. Neno la Mungu linafanya Roho Mtakatifu afanye kazi. Neno la Mungu ndo hilo hilo alilolitumia Yesu kumshinda shetani kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, lakini pia na kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sasa hapo kuna vitu vingi lazima ujue. Kwa kumalizia, naweza niseme kwamba kama Mkristo Lazima ujue kwamba mkate wako wa kila siku lazima utoe kwenye neno la Mungu. Na kama haujui maandiko, ina maana utaweza kujikuta unaingia kwenye mikono ya nabii wa uongo kwa sababu haujui maandiko. Lakini kama hujui maandiko pia ni rahisi sana shetani kuanza kuharibu maisha yako. Lakini pia kama haujui maandiko, ina maana unakuwa umepandwa bila kuwekwa kwenye mizizi. Ndio maana Yesu Kristo akiwa anatoa mfano wa mpanzi aliyeenda kupanda mbegu, akasema mbegu ni neno la Mungu, lakini kuna watu wengine wanapandwa karibu na njia, ndege wanakula, wengine wanapandwa kwenye mwamba, hakika hawapati mizizi, mwisho wa mwisho lile neno linaondoka. Lakini mwingine akasema wanapandwa kwenye miiba, wanasongwa na shughuli za kidunia, mwisho wa mwisho hawapati chochote. Lakini wanaopandwa kwenye udongo mzuri wanazaa moja 100, moja 60, moja 30. Kwa hiyo jifunze kwamba neno la Mungu unapoanza kulisoma, ukalielewa, ukalitafakari na kuanza kuliishi, kuna uwezekano mkubwa wa kupata yale matokeo yoyote yale unayoyahitaji. Leo ukianza kuliamini neno, kwa sababu ni Yesu mwenyewe, utaanza kuona matokeo makubwa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Wewe amini kwamba neno la Mungu, Biblia Takatifu, kiwe ndo kiongozi kikubwa cha maisha yako, ili usiweze kupotea na ufunuo ambao huwezi ukajua umesimamia nini. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiache kutuma maombi 12, lakini pia kupata vitabu na ushauri. Tuna vitabu vingi, lakini pia na ushauri juu ya imani, ndoto, maono na hatima ya maisha yako, lakini pia juu ya mahusiano, tatizo lolote la mahusiano, lakini pia na tatizo juu ya uchumi, mafanikio na utajiri, kwa chochote kile ambacho kinakusumbua maisha yako hapa duniani. Usikubali kuteseka, kuumia, kuhangaika na wakati una uwezo wa kupata majawabu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.